Naam, umeniuliza kuhusiana na kile ambacho kimeonekana katika vyombo vya habari kikitokea Zanzibar. Ni kweli takriban wiki mbili sasa zimepita, Mheshimiwa Abbas Juma Muhunzi ambaye alikuwa makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF alitokeza mbele ya vyombo vya habari akidai kwamba yeye bado ni makamu mwenyekiti, na pamoja na mambo mengine akatangaza kumtoa katika nafasi yake katibu mkuu pamoja na kufanya uteuzi. Sasa sisi kama chama hatukutumia muda kutaka kulizungumzia hili, na kama si kwa ajili ya swali lako tusingepoteza muda kwa ajili ya kujadili jambo kama hili, kwa sababu bahati nzuri chama cha wananchi CUF ni chama makini, kina wanachama wanaojua vyema katiba yao na wanajua mtu anaingiaje kwenye nafasi ya uongozi na anatoka vipi. Swala la Muhunzi liko wazi kama inavyofahamika kwamba Juni 26 mwaka 2020 Baraza Kuu la Uongozi la Taifa pamoja na mambo mengine lilimhoji Mheshimiwa Abbas Juma Muhunzi, wakati huo akiwa makamu mwenyekiti upande wa Zanzibar, juu ya mambo ya utovu wa nidhamu aliyokuwa akiyafanya kupitia mitandao ya kijamii. Na moja katika aliyokuwa anayafanya ni kukidhalilisha chama, hatimaye kukiondolea chama taswira njema mbele ya wananchi, lakini pia na kuwatukana viongozi wenzake na kuwadhalilisha, akiwemo mwenyekiti wa chama taifa. Kwa sababu chama cha wananchi CUF kinaongozwa kwa kufuata katiba, na katiba inaongoza juu ya kumpa nafasi mtu aliyefanya jambo lolote ambalo ni la utovu wa kinidhamu, haswa la sura ya maandishi, kwanza kukana kuhusika na maandishi hayo au kukiri, na kama atakiri basi hatimaye kueleza kwa nini alifanya, ikibidi kuomba radhi. Lakini kwanza Mheshimiwa Muhunzi alikubali kwamba yale matusi yaliyokuwa yakienea kwenye mitandao ya kijamii yeye binafsi aliyafanya, na akasisitiza kwamba hawezi kuomba radhi mbele ya Baraza Kuu, na pia chama hakiwezi kumfanya chochote kwa sababu anaamini kwamba ana nguvu za kutosha na ana mambo mengi zaidi ya kuongea tofauti na yale ambayo aliyaongea. Sasa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa kutumia mamlaka ambayo Baraza Kuu limepewa na katiba ya CUF chama cha wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019, kwenye ibara ya 83(1) kile kipengele B iliamua kumsimamisha nafasi yake ya umakamu mwenyekiti, kwa sababu Baraza Kuu kisheria halina nafasi ya kumuondolea mamlaka. Linachoweza kufanya tu kile ambacho kimetajwa kwenye katiba hii, narudia, ibara ya 83 ibara ndogo ya kwanza kipengele B ilikuwa ni kumsimamisha nafasi yake ya umakamu mwenyekiti. Na katiba imeeleza endapo makamu mwenyekiti au kiongozi yoyote atachukuliwa hatua ya kinidhamu, basi nini afanye katika ama kukata rufaa au kulalamika. Mwezi mmoja baadaye, tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2020, mkutano mkuu maalum ulifanyika Sinza, ambao pamoja na majukumu mengine ya kupata wagombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ulipitia kadhia ya Mheshimiwa Abbas Juma Muhunzi. Na mkutano mkuu katika utaratibu wake wa kawaida ulitaka kujua kama baada ya maamuzi yale yaliyofanywa na Baraza Kuu lile la tarehe 26 Juni, nini ambacho kilijiri, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu ndani ya chama, ukichukuliwa maamuzi yoyote ambayo huridhiki nayo, katiba ya chama inakupa nafasi ya kukata rufaa ndani ya siku 14. Kwa hiyo ilitarajiwa kwamba labda ndani ya siku 14 Abbas Juma Muhunzi angeweza kukata rufaa, na ndio maana inasomwa katika ibara ya 79 ya katiba ya CUF ya mwaka 2019 ibara ndogo ya kwanza kipengele G kwamba moja katika majukumu ya mkutano mkuu wowote utakaoketi ni kupokea rufaa Kutoka kwa kiongozi au mwanachama yoyote aliyechukuliwa hatua za kinidhamu kutoka chombo chochote cha chini ikiwemo baraza kuu na vyombo vingine. Kwa hiyo mkutano mkuu uliketi tarehe 27 ukiwa haujapokea rufaa yoyote. Haujapokea rufaa yoyote kutoka kwa Abasi Juma Muhunzi. Hii ikiashiria kwamba aliridhika na kile kilichofanywa na baraza kuu la Juni 26 mwaka 2020. Na mambo haya yako hivi kwa sababu CUF kama taasisi, kama ilivyo taasisi nyingine yoyote, jambo lolote la kushughulikia nidhamu linaenda kwa utaratibu wake. Na inawezekana kabisa kiubinadamu maamuzi ambayo chombo chochote ikachukua yakawa labda yana sura ya uonevu au hayakubaliki. Sasa utaratibu sio kutoka hadharani na kusema sikubali matokeo. Ndio maana chama chenyewe sasa kikaelekeza namna gani mwanachama anayehisi kuonewa afanye. Imetoa siku 14 za kukata rufaa na chombo cha juu kinaenda kusikiliza rufaa, lakini mkutano mkuu umeenda kuketi siku 31 baada ya siku ambayo Mheshimiwa Juma Muhunzi alisimamishwa uongozi na baraza kuu kwa kutumia mamlaka ambayo baraza kuu imepewa na katiba kama nilivyosema kwenye ibara ya 83 ibara ndogo ya kwanza kifungu G. Mkutano mkuu ukaamua kupiga kura katika kuamua hatima ya Abasi Juma Muhunzi. Kama tunavyofahamu kwamba moja katika majukumu ya mkutano mkuu ni kufanya maamuzi muhimu, na maamuzi muhimu huwa yanapigiwa kura. Moja katika maamuzi muhimu kama ukisoma kwenye ibara ya 77 na 78 kwa ujumla wake katika katiba ya Chama cha Wananchi CUF, katiba ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019, utaona kwamba maamuzi muhimu ni pamoja na kumuondoa kwenye nafasi ya uongozi kiongozi mkuu. Kwa hiyo mkutano mkuu ulipoketi ukapiga kura, na kwa mujibu wa katiba yetu, ili maamuzi yawe halali yanapopigiwa kura katika mkutano mkuu juu ya maamuzi muhimu, ni lazima zipigwe kura kwa kuangalia pande, upande wa bara na upande wa Tanzania visiwani kwa maana ya Zanzibar. Hilo lilifanyika na bahati nzuri kulikuwa kuna klipu ziko wazi na zinaweza zikapatikana mpaka leo. Zilipigwa kura kwa upande wa bara, zikahesabiwa, ikaonekana kwamba zaidi ya theluthi mbili ya wajumbe waliokuwepo katika mkutano ule waliopiga kura ambao wanatokea Tanzania bara walikubaliana na kile kilichoamuliwa na baraza kuu na wakaazimia kumuondoa Abasi Juma Muhunzi kwenye nafasi ya umakamu mwenyekiti. Lakini hilo lilikuwa halitoshi, mpaka pia iangaliwe na upande wa Zanzibar. Kwa hiyo zilivyopigwa kura kwa ajili ya kuona maoni ya Wazanzibari, wajumbe wa mkutano mkuu, nao zaidi ya theluthi mbili walipiga kura ya kuunga mkono kusimamishwa kwa maana ya kumuondoa Abasi Juma Muhunzi. Na kwa maana hiyo mkutano huu maalum wa Julai 27 mwaka 2020 ukafanya maamuzi yaliyobarikiwa na katiba ya Chama cha Wananchi CUF mbele ya msimamizi msaidizi wa msajili msaidizi wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Sisty Nyahoza. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba haya maamuzi yalikuwa ni sahihi, na tulitarajia hata kama kungekuwa kuna maamuzi ambayo yana shida, basi tulitarajia mabadiliko au malalamiko katika muda ambao ulikuwa umepangwa. Lakini tukumbuke nini sasa kimekuja kuleta haya matatizo ambayo yamejitokeza. Tumo ndani ya Tanzania, nchi ambayo kinadharia imekubali mfumo wa vyama vingi, lakini kiuhalisia haiko tayari kufanya siasa za vyama vingi. Baada ya uchaguzi wa Oktoba mwaka 2020 kuvurugwa, Chama cha Wananchi CUF kilikutana kupitia kamati tendaji ya taifa ikishirikiana na kamati ya uongozi, kikao kilichofanyika Novemba 2 na hatimaye kikapelekea chama kutoa tamko lake kwa umma juu ya vile inavyouangalia uchaguzi wa mwaka 2020. Chama cha Wananchi CUF katika mkutano wake na waandishi wa habari kilifikisha kwa umma wa Tanzania msimamo wake wa kutotambua matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020 kwa ngazi zote. Lakini pili, ikaweka azma nini kifanyike kuelekea mwaka 2025. Cha kwanza Chama kikaazimia hakitoshiriki uchaguzi wowote mpaka pale itakapoonekana hali ya kisiasa na demokrasia imekaa vizuri, lakini msimamo wake wa awali ulikuwa ni kutoshiriki kabisa katika uchaguzi wowote mpaka ipatikane tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Lakini chama pia kikatoka na msimamo wa kuwaomba wanachama wake pamoja na wananchi wote wanaopenda amani na demokrasia ikitamalaki katika ardhi ya Tanzania kwamba wafunge kwa imani zao kumwomba Mwenyezi Mungu awaletee suluhisho la matatizo yanayokabili katika uwanja wa kidemokrasia, kwa sababu wenye nguvu wameishikilia demokrasia, wanaifanya nchi watakavyo. Tukaazimia kufunga, na baada ya matamshi haya matamshi hayakuwa ni mambo mepesi kupokelewa na chama ambacho kimezoea kufanya mambo ya kidhalimu, Chama cha Mapinduzi. Kilichotokea cha kwanza ni kutafuta namna gani watawapata vibaraka ndani ya vyama vya upinzani ili hatimaye wafanye kazi za CCM wakiwa ndani ya upinzani. Kama mnakumbuka, siku chache baadaye mmoja katika watu waliokuwa viongozi wakubwa ndani ya chama cha wananchi CUF upande wa Zanzibar, aliyekuwa naibu katibu mkuu kwa upande wa Zanzibar, Mheshimiwa Ali Makame Issa akajitokeza, hali ya kuwa yeye alishiriki katika vikao vilivyofanya maamuzi na maazimio, akawepo katika tukio lililotangaza msimamo wa chama juu ya kutoshiriki chaguzi na kutoshiriki jambo lolote linalohusiana na uchaguzi ule, ikiwemo kugombea uspika na mengineyo. Akashiriki kuchukua fomu na hatimaye kutaka kugombea uspika, lakini nyuma ya pazia kukawa kuna mkono wa Chama cha Mapinduzi katika lile alilokuwa analifanya. Tunafahamu moja katika matukio ambayo tukiwa katika vikao vya baraza kuu na vinginevyo, Mheshimiwa mwenyekiti alidhihirisha kwamba viongozi wa CCM kwa wakati huo, aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Mheshimiwa Dr. Bashiru alipiga simu kwa mwenyekiti wa chama taifa na kutaka kuleta vitisho kwa nini chama kimeamua kutoa maamuzi makali, na hatimaye maamuzi yale yanaonekana kwamba sio ya chama kwa sababu kuna watu ndani ya CUF wamemfuata na kumwambia kwamba yale ni maamuzi ya profesa peke yake. Lakini profesa akasisitiza kwamba yale ni maamuzi ya chama na kikao kilifanyika, na baadhi ya wajumbe huenda walioshiriki katika vikao vile ndio hao hao waliotaka kukisaliti chama na kwenda katika hatua hizi nyingine. Kwa hiyo kuanzia hapo kulionekana kwamba Chama cha Mapinduzi kimepokea kwa hofu kubwa msimamo wa chama cha wananchi CUF juu ya kwenda kutaka kupigania katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu kama inavyofahamika, baina ya mwaka 2016 kuja mwaka 2019 Chama cha Wananchi CUF hakikushiriki katika mapambano ya moja kwa moja ya kudai demokrasia kutokana na mgogoro ambayo chama kilikuwa kimepitia. Kwa hiyo kwa sababu sasa chama kimetoka kwenye mgogoro, CCM ilikuwa inajua nguvu ya CUF katika mapambano, ikaona kwamba kama CUF inashiriki kwenda kudai katiba mpya na kama CUF inadai tume huru ya uchaguzi ipatikane kabla ya mwaka 2025, mziki wa chama cha wananchi CUF si mziki wa kitoto. Maana yake ni kwamba patachimbika. Kwa kulijua hilo, chama cha CCM wakaamua, natoa ushahidi huu kwa sababu tayari tunalo hilo tukio ambalo Dr. Bashiru Ali akiwa katibu mkuu wa CCM aliwahi kufanya. Kwa hiyo ndio maana nasema viongozi wa CCM, kwa sijui waliobaki, lakini yeye alishiriki moja kwa moja na hawezi kukanusha maneno haya kwamba aliingilia maamuzi ya chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika haya yanayoendelea kuna watu ambao wametengenezwa kama vibaraka kwa ajili ya kupambana na harakati za chama cha wananchi CUF kutokana na matamko yake na misimamo yake ya kwenda kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Kama tunavyofahamu, chama cha wananchi CUF ndio kilijitokeza kama chama cha kwanza kutangaza kwamba kinaenda kudai katiba mpya kuelekea mwaka 2025 na kinataka tume huru ya uchaguzi ipatikane kabla ya mwaka 2025. Mnafahamu kwamba vyama vingine vyote vilikuja kufuata baadaye katika wito huu. Jambo hili ndilo ambalo wapinzani kwa maana ya washindani wetu kwa maana ya CCM wanapambana nalo kuhakikisha kwamba haliwezi kufanikiwa. Na ndio maana kwa wale ambao wameona barua zikirushwa katika mitandao hawastaajabu kuona Kwa nini kiongozi anayedai nafasi yake ndani ya chama cha wananchi CUF anaweza kutoka hadharani akaandika barua kwenye ofisi ya msajili wakati anamtukana Profesa Lipumba kama mwenyekiti wa chama? Lakini moja katika vitu wanavyovitaja ni kwamba kwa nini anadai katiba mpya, kwa nini anadai tume huru ya uchaguzi, kwa nini hataki chama kishiriki katika chaguzi? Haya madai si madai yanayoweza yakapokelewa vyema na mpinzani yoyote. Ni ishara kwamba hawa watu wanafanya kazi ya CCM wakiwa ndani ya chama cha upinzani, chama cha wananchi CUF, kwa maana ya kwamba wanafanya kazi ya kinafiki. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kuwasisitiza wanachama wote wa chama cha wananchi CUF kufahamu kwamba hakuna pale ambapo maamuzi yoyote yaliyofanywa na mwenyekiti au na chama yalikuwa ni maamuzi ama yanayokiuka katiba au maamuzi ya mwenyekiti bila ya kufuata utaratibu. Kwa mfano, mwenyekiti alichokifanya mwanzoni alifanya kwa kutumia mamlaka aliyopewa na katiba ya chama cha wananchi CUF, ibara ya 94 ibara ndogo ya kwanza kipengele F. Mwenyekiti wa chama amepewa mamlaka ya kufanya uteuzi wa wakurugenzi, lakini pamoja na nafasi zingine. Lakini ibara ya 94 ibara ndogo ya kwanza kipengele L kinampa mwenyekiti wa chama taifa mamlaka ya kuteua makatibu watendaji wa jumuiya. Mwenyekiti alifanya hivyo, na popote pale ambapo kiongozi anapewa mamlaka ya kuteua, maana yake anakuwa na mamlaka ya kuteua tena. Ili uteue tena, maana yake ni kwamba unakuwa na mamlaka ya kutengua kwa mujibu wa yale mamlaka uliyopewa na katiba. Kwa hiyo baada ya mwenyekiti kuona hali iliyokuwa inaenda na baada ya kuonekana kwamba huu mtego wa CCM kununua baadhi ya wapinzani ili wazuie mchakato wa kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, mtego huu umeingia ndani ya chama cha wananchi CUF, na bahati mbaya sana vijana damu changa ambao labda wangetegemewa kwanza walianza kugoma. Waligoma kushiriki katika tukio lolote la kupaza sauti kama wanavyofanya vijana wa vyama vingine kupaza sauti kwa ajili ya kuunga mkono matamko yanayotolewa na viongozi wa vyama vyao. Baraza Kuu limekaa likakubali msimamo ambao kamati ya utendaji ikishirikiana na kamati ya uongozi iliutoa wa kupinga uchaguzi wa mwaka 2020. Tulichotarajia baada ya pale ni kuona jumuiya pia zikishiriki kwa ajili ya kuunga mkono maamuzi ya chama. Lakini tangu Novemba 2 mwaka 2020 mpaka wiki iliyopita Septemba 9 ambapo mwenyekiti alifanya maamuzi mengine ya kutengua, hakuna kiongozi yeyote wa jumuiya aliyesimama kwa ajili ya kuongea kwa kuunga mkono kile ambacho kilifanywa na chama. Sasa ukiangalia vyama vingine jumuiya zao zinajitokeza kwa ajili ya kuunga mkono misimamo ya chama. Sasa hii sabotage ndani ya chama, kuwepo watu ndani ya chama wanaopinga move ya chama kuelekea kupatikana kwa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, ambayo kwa sasa hivi ndio vita inayopiganwa na wapinzani wote wanaoitetea demokrasia ndani ya ardhi ya Tanzania. Huwezi kubaki na viongozi wa namna hii. Ndipo mwenyekiti sasa akaamua kufanya mabadiliko. Akafanya mabadiliko kwa kuwatoa viongozi wa jumuiya. Tunaona hili nalo limetengeneza mtaji mwingine kwa ile timu inayopambana kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi kule Zanzibar na bara pia. Wamelishika hili, wanatembea nalo kwa ajili ya kutaka kuleta tafrani ndani ya chama cha wananchi CUF. Niseme kwa kumalizia kwamba Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa kutumia ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 inaposhughulikia masuala ya kinidhamu inaweza kufuata utaratibu wa kinidhamu uliotajwa kwenye katiba na inaweza kufanya utaratibu, hatua za kinidhamu zikachukuliwa bila ya kufuata utaratibu uliotajwa kwenye katiba, kwa sababu mamlaka hayo ni mamlaka yaliyotajwa na katiba yenyewe kwenye ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 inayotoa mamlaka kwa Baraza Kuu kufanya maamuzi pale itakaporidhika kwamba hapa kuna makosa ya kinidhamu, kufanya maamuzi kwa kuruka baadhi ya hatua. Kwa hiyo tunasema wanaotoka hadharani na Kuzungumzia maamuzi yoyote ambayo yalifanywa na chama, waende wakapitie katiba ya chama. Katiba ya chama iko vizuri. Anapotokea kiongozi akafanya makosa hadharani mbele ya baraza kuu na aelezee kosa lake, na akafanya kosa mbele ya baraza kuu tena, na akaleta kiburi mbele ya baraza kuu tena, hapa baraza kuu linaweza kutumia ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 kufanya maamuzi papo hapo. Lakini pia baraza kuu letu nilipongeze kwamba lilikuwa na uvumilivu mkubwa. Pamoja na yote hayo, bado ilitoa nafasi kwa mtu kuweza kujitetea, naye akaitumia nafasi hiyo hiyo kuboronga kwa mara nyingine. Niseme vita yetu sasa hivi ni kupambania tume huru ya uchaguzi, kwa sababu hakuna uwezekano wa siasa za kweli kufanyika ndani ya ardhi ya Tanzania bila ya kupatikana kwa tume huru ya uchaguzi. Tutapambana na CCM katika kuidai tume huru ya uchaguzi, lakini tuwe tayari na kupambana na yeyote, hata kama ana rangi inayofanana na ya kwetu, atakapotuletea ajenda nyingine kutukwamisha na kututoa katika reli, wakati tukiwaza juu ya kupata tume huru ya uchaguzi kabla ya mwaka 2025. Huo ndio mwarobaini wa kupambana na CCM, ambayo bila shaka kwa kujua kwamba sisi sasa chama cha wananchi CUF hakina mgogoro, njia pekee ya kuweza kuwadhibiti kafu wale ambao ni ngangari kinoma, wale ambao jino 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 kwa jino ni pale pale, lazima wawatengenezee kitu kingine cha kuwashughulisha. Ndio maana tunataka kuwashiwa moto kwa kutumia vijiti vya watu tuliowachonga wenyewe, ili hatimaye tuwatoke katika ajenda ya kudai katiba mpya, ajenda ya kudai tume huru ya uchaguzi, ajenda ya kudai mikutano ya hadhara inayoruhusiwa kisheria. Na wasii wanachama wa chama cha wananchi CUF waache kusikiliza hizi fitna. Fitna hizi ziwasaidie kuwabaini watu ambao Mwenyezi Mungu ameamua kutubainishia kupitia dua zetu, wale ambao ni wasaliti wa chama. Tukumbuke tulivyokuwa tunaomba, tulisema Mungu atubainishie wa ndani na wa nje. Sasa tupokee majibu haya, tumshukuru Mungu, kwa sababu tukishukuru tutazidishiwa. Kwa kuwabaini tutoe shukurani kwa Mungu. Tujizatiti, tupambane kuhakikisha kwamba katiba mpya na tume huru ya uchaguzi vinapatikana. Ajenda yetu sasa hivi wa Tanzania sio nani mwenyekiti wa chama cha upinzani. Ajenda yetu sasa hivi kwa Watanzania ni namna gani tutapata tume huru ya uchaguzi na katiba mpya kabla ya mwaka 2025. Asanteni kwa kunisikiliza.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.